Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa ba'd. Uislamu umefundisha mambo yaliyokuwa mazuri kuanzia katika itikadi kuja katika ahkami zake na adabu wal akhlaqi, na ile mienendo na tabia njema. Na ikiwa kwamba Waislamu watashikamana na mafundisho hayo, basi utakuwa ni umma wenye kupiga hatua kubwa mno, kama vile ambavyo waliopiga hatua wale wenzetu waliotangulia, sahabatu watabi'una wa man tabi'ahum biihsan, ambapo ule tofauti uko katika kuyatekeleza yale mafundisho, maelekezo na maamrisho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mengi iliyotahadharisha Uislamu ambayo ni mabaya ni swala zima la kufuga mbwa pasi na sababu za kisheria. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man iqtana kalban fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yawmin qiratan, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhuma ya kwamba yoyote atakayefuga mbwa, mbwa yule akawa anamfuga ikawa ni mbwa, sio mbwa kwa ajili ya ulinzi au kuwinda au kwa ajili ya kilimo au mashaba dhalika, ikawa yeye tu ameamua kufuga mbwa kwamba labda yuanisuhu, apate kumliwaza, apate kucheza naye, kwamba labda yeye anapenda wanyama wanyama, basi mtu huyu afahamu ya kwamba kila siku yeye ujira wake unapungua qiratan, qirat mbili. Na katika riwaya nyingine qirat mbili, Mtume salama akitolea mfano wa jabalaini adhimaini, mfano wa milima mikubwa miwili, kwa maana kwamba thawabu zake nyingi kila siku zinaporomoka, huku anahangaika kujaza thawabu, kufanya matendo mema na kujazia fi mizani hasanatihi, katika mizani ambayo yake mema. Lakini upande wa pili, kwa sababu yeye anafuga mbwa, basi zile thawabu zinaporomoka. Sasa hii ni hatari kubwa upande wake yeye, upande wa muumini ikiwa ameshikamana na mwenendo huu. Hivyo hivyo ni athari kubwa kwa jamii, kwa sababu mbwa kama mbwa huyu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika sehemu nyingine, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, pindi mbwa atakaporamba atakapokunywa kwa ncha yake ya ulimi katika chombo cha mmoja wenu, faghsiluhu thamania, basi hicho chombo kiosheni majosho manane. Ulahunna biturab, josho la kwanza lichanganywe na mchanga, kuonyesha kwamba yale mate ya mbwa ni najisin mughalladha, iliyokuwa kubwa mpaka amefikia kwamba ikiwa taraba chombo basi ioshwe mara ngapi? Mara nane. Lile josho la kwanza lile likae na mchanga, sio sabuni, mchanga, kwamba kuua vile vijidudu na wale sio bakteria, sio vidudu shika gani katika mwili wake, ambayo hii kama itaachwa ni madhara kwa jamii, kwa maana kwamba kuleta magonjwa ya mlipuko. Na hii ni maneno yule ambaye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa baada ya hizi jamii kuwa zinakaribiana, baadhi ya watu miongoni mwetu wanaiga mienendo ya kufaru, ya makafiri. Watu wameenda kusoma katika nchi za Ulaya na Amerika, au wameenda kuishi kutafuta maisha. Baada ya kurudi katika miji yao, warudi na neema, warudi na ilmu na maarifa, kuja kusaidia kuendeleza nchi zao, au warudi na pesa na kadha kusaidia katika nchi zao, wao wanarudi na tabia mbaya. Miongoni mwa hizo katika nyingi, mtu anarudi kwamba yeye anafuga mbwa. Unaona, ukitembea tembea kule pembezoni mwa bahari Jumamosi, Jumapili, utamwona kijana anatembea na mbwa huyo, anapita ataenda naye mbwa, yuko vimbwa vya kila aina aina, anatembea. Sasa huyu mbwa wa nini? Imekuwa kama vile ni fashion, Yani ndio maisha ya siku hizi. Hii ni safa, ni upumbavu ambao jambo hili halifai. Kwa mtu anafuga mbwa pasi na zile sababu za kimsingi, basi afahamu jira yake unapungua. Kwa kweli tabia hizi ya Islam tusiziruhusu katika majumba yetu. Tuwatahadharishe familia zetu kwamba huu ni mwenendo mbaya na tumekatazwa na sheria, ametukataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tubakie. Ama ikiwa sasa mtu anafugwa kwa ulinzi, mbwa wa ulinzi, jaza dhalika, ambao hao wanakuwa na banda lao kule upenuni, wana banda lao, watapata huduma yao chakula kule, ima usiku akaachiwa kwa ajili ya kulinda linda hapa, au kwa ajili ya kuwinda. Mtu anachukua ile mbwa anaingia nao porini huko nyikani, anaenda kuwinda, na mfano mambo hayo. Hilo jambo linajuzu na jambo lilikuwa inda sahaba, lakini sio kuwachukua wale mbwa tena kuwaleta kuwaingiza ndani wakawa humu ndani wao. Sasa baada ya kuwa na watoto humu ndani, mtu akawa amefanya amekusanya mimbwa. La, wao watakuwa na sehemu yao maalum ambayo sehemu ya kulala kama banda yao na kutumika katika lile lengo mahususi kwa ajili ambao wamefugiwa kwa ajili yake. Kwa jambo hili ni jambo ambalo linajuzu. Ama biduni dhalika fa innahu muharramun, kinyume na hivyo jambo hilo la kufuga mbwa basi na sababu za kisheria ni jambo la haram na ni wajibu wa waumini kujiepusha na muharramat. Mpaka hapa natosha. Jazakumullahu khaira. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.